Twende, ashona pa, ashona pa, ashona pa, atwende wote, ashona pa, ashona pa, ashona pa, twende wote, ashona pa, ashona pa, ashona pa, atwende wote, ashona pa, ashona pa, ashona, twe, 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 haya, ashona pa, ashona pa, ashona pa, atwende wote, ashona pa, ashona pa, ashona pa, twende, sema usizubae wewe, usizubae wewe, usizubae, usizubae wewe, usizubae wewe, usizubae wewe, usizubae wewe, usizubae wewe. Kwa nini unazubaa? Usizubae wewe. Kwa nini unazubaa? Usizubae wewe, usizubae wewe, usizubae wewe, wewe, na wewe, na wewe, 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 na wewe. Piga makofi kwa Yesu. Asante, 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 asante. Yeah. Basi haya ndiyo yatakayojiri.
Shalom, shalom, taifa Tanzania. Naitwa Joseph Black Mzungu, ni mkurugenzi wa Praise and Worship Ministry iliyopo hapa Kibaha. Leo tunayo furaha, tuko hapa Kibaha maili moja, tunafanya event yetu inayokwenda kwa jina The Faith Vibe. Lakini ibada huwaga tunaifanya mara mbili kwa mwaka. Lengo ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa jamii na kisha kumrudishia sifa na utukufu Mungu mwenyewe. Hivyo leo tuko hapa viwanja vya maili moja tukifanya hili tukio. Lengo ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wake na kisha kumrudishia sifa na utukufu kwake yeye mwenyewe Mungu. Hivyo leo tuko hapa tunaonyesha upendo. Tunaamini ya kwamba kupitia upendo tunaoonyesha kwa watu, watu wote watamjua Mungu, wataacha kufanya maovu, kwa sababu watu wasipopendwa jamani, lazima utakuta wanafanya maovu, maana watu wanakata tamaa. Lakini tumeamua leo tuonyeshe upendo wa Mungu kwao ili kila kitu kiende sawa. Ndio maana leo tuko hapa na tunaendelea hapa, na pia lingine itapunguza uhalifu mtaani. Tunapoonyesha upendo kwa mtu, maana yake hata uhalifu utapungua. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba na siku nyingine tena mtakapofanya hili tukio mtaweza kutusupport. Lakini tunamshukuru pia NEY Media ambao wamekuwa na sisi muda wote, wamekuwa wakitutia moyo, wakihakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na siku nyingine tunapoita hili tukio hili msisite kutusaidia. Sisi tuna changamoto nyingi. Changamoto yetu ni upande wa sound, tunalazimika ukodi, na sisi ni vijana wadogo bado hatuna uwezo wa kifedha, ila tumeamua tutoe mioyo yetu kwa ajili ya kufanya haya mambo. Kwa hiyo tunaomba support yenu. Lakini leo nataka nitoe shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndo kiongozi mkuu wa nchi hii, ambaye mpaka leo ameruhusu tukio liko hapa leo. Kwa hiyo tunasema asante Mheshimiwa Rais unapotusikia sisi vijana wako leo. Tuna uhitaji wa vyombo vya muziki Mheshimiwa Rais. Tunataka kuwafundisha vijana kwamba disco sio tu mtaani, lakini hata kwa Mungu kuna disco lile ambalo linawatrain watu kutenda mema sio maovu tena. Na hiyo itapunguza uhalifu mtaani, kila mtu atamwona mwenzake ni bora, tutaonyesha upendo kwa kila namna. Hivyo nasema Mungu awabariki sana, naona isikia sauti, Mungu akubariki sana.
Majina yangu naitwa Mchungaji Patrick Wilson, niko hapa Kibaha maili moja. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Feel Free Church, liko chini ya kiongozi Askofu Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji. Tuko hapa kwa jambo moja muhimu sana ambalo kikweli ni lazima kama wachungaji au watumishi wa Mungu tuliangalie na tulisemee kila sehemu. Na niseme tu kwa wote wanaofuatilia, mnaonisikiliza ni kwamba ujumbe ambao leo Mungu amenipatia niseme na watu, na wewe nasema na wewe unayenifuatilia kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa sana, alikuwa ana shida. Sasa hii shida ilimpelekea aishi mbali na familia, akakaa porini. Lakini jambo moja ambalo lilimsaidia ni Yesu kwenda kuingilia maisha yake. Na mimi niseme tu kwamba wako vijana ambao wanavuta bangi, wako walevi, wako majambazi, wako wazinzi, makahaba, wote bila huyu Mungu ambaye ametukutanisha siku ya leo hakuna ambaye anaweza. Ndio maana yule kijana alifungwa minyororo akaikata, akafungwa pingu, maana yake serikali iliwajibika lakini haikuweza. Yako magonjwa ambayo yanatesa watu, jamii kubwa inapata shida sana kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Lakini wasi wote wote Tanzania na nje ya Tanzania kwamba Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Serikali itaenda vizuri, itaongozwa vizuri ikiwa tukimwombea rais, tukaombea makamu wa rais na mawaziri na bunge na mihimili mitatu, tusiache kuiombea. Nchi hii ni salama kwa sababu yuko Mungu. Ndio maana tuko hapa kwa sababu ya Mungu. Waislamu wapo, Wakristo wapo, wapagani wapo, wasio na dini, kila mtu yuko hapa kwa sababu ya Mungu. Mungu wetu atatuepusha hata na ajali mbalimbali. Kwa hiyo mpendwa, kwa haya machache tu elewa kwamba Mungu ndio kila kitu. Taifa letu linalindwa na Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye ameanzisha hili tukio aliongozwa na Mungu kulianzisha hili tukio. Na sisi tuko hapa tumejoin kutoka makanisa mbalimbali kwa jambo hili la baraka na ni jema, linatuunganisha wachungaji tofauti tofauti hapa Kibaha, na mimi ni mshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini viongozi wote wanaweza kusaidia kwa sababu amefanya na tukio la kusaidia jamii. Jamii isiyojiweza imepata vitu, imepata nguo, imepata viatu. Kwa hiyo uwe na wewe ni tajiri, wewe mfanyabiashara, wewe mfanyakazi, una wivu wa kusapoti kazi hii. Support kabisa kazi hii ni njema na ni ya baraka.
Naitwa Askofu Samuel Ndago. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninawaunga mkono vijana hawa kwa haya wanayoyafanya, kwa sababu wameona ni jambo jema kwa ajili ya kukusanyana vijana ili waweze kumtumikia Mungu kwa pamoja. Na mimi kama askofu nilipoona jambo hili wameanzisha vijana hawa, niliwiwa moyoni, nikaamua kuwasapoti, kuwatia moyo. Kwa hiyo ninaomba serikali ya Tanzania na viongozi mbalimbali wawatambue vijana hawa, kwa sababu wanapokusanyika pamoja wanakuwa wameondoka kwenye dhana ile ya matendo maovu ambayo inaiumiza sana taifa hili. Na rais wa nchi hii anateseka sana, anakuwa anatafuta mali, anafanya mambo makubwa, lakini ikifika huku chini kama vijana hawajaandaliwa, hawajakusanywa, hawajawekwa katika misingi mizuri, lazima ile mali ya taifa haitofanya kazi, ataonekana kama hafanyi kazi. Sisi kama watumishi wa Mungu wa dini mbalimbali tumeamua kuwaunga mkono vijana hawa ili waweze kusimama pamoja na sisi, na mimi kama Askofu Samuel niko pamoja nao, ninaamua kuwasapoti na ninaomba viongozi mbalimbali wa dini na wa serikali wapate kuwasapoti. Hata sisi kama viongozi wa dini tuko tayari kuwa pamoja na viongozi wa serikali kwa ajili ya kukusanya vijana wa aina mbalimbali karibu nchi nzima, ili vijana wa kike na wa kiume tuweze kuwakusanya, kuwafundisha kumcha Mungu, wakae mikononi mwa Mungu ili waweze kulitumikia taifa lao kwa nguvu za ujana wao na mali za taifa hili, ili baadaye waje wasisimamie na zilete faida kwa taifa. Lakini hata viongozi watakuwa na amani. Kwa hiyo naomba viongozi wa serikali kuanzia Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais Mpango na waziri mkuu na viongozi wengine, tunaomba watu wa dini watusapoti, watuamini, tuko tayari kusimamia vijana. Kwa hiyo vijana hawa kupitia kiongozi wao waliounda kikundi hiki tumefurahi na tutamuunga mkono, na tunaomba na serikali pamoja na rais asikie au asikie, aone kwamba Kibaha maili moja kuna vijana ambao wamejitoa, wanajikusanya ili kuweza kuwa na maadili mema kupitia watumishi wa Mungu, nikiwemo na mimi Askofu Samuel Ndago. Tumewaunga mkono na tuwasupport. Sasa ndio maana niko hapa. Kwa hiyo tuko tayari kukusanya vijana karibu taifa zima, mikoa mbalimbali, kama serikali ikitusapoti na kutambua uwepo wa vijana hawa na kumsapoti kiongozi wao ili aweze kuwakusanya wengi zaidi. Tunaomba na inawezekana vijana hawa watafanya kazi na tutawaombea na Mungu atawasimamia, na ni watii na wanasikia na kiongozi wao. Mimi ninaamini na mimi niko tayari kuwasupport, lakini naomba serikali itusaidie na itutambue.